Siwezi kumwomba msamaha Fred Vunjabei. Ni maneno ya Mwijaku ambaye ameweza kukataa kabisa kwamba hawezi kumwomba msamaha Fred Vunjabei baada ya maneno yake ambayo aliweza kutamka kipindi yupo Marekani, ambapo kumbuka kwamba Mwijaku aliweza kuingilia kati kipindi ambapo Diamond Platnumz alitangaza kwamba anataka kuwa tajiri namba moja kutokea Tanzania. Ndipo ambapo Mwijaku aliweza kuingilia kati kwamba wenye pesa uwaga wajiseme, ajifunze busara na hekima kwa matajiri kama kina Vunjabei. Lakini ndipo ambapo Vunjabei akaweza kumjibu kwamba Mwijaku alishamuonya kwamba asimuingize kwenye mambo yake mengine, yeye anajua kwamba anafanya kazi yake, hivyo asimuingize kwenye mambo hayo ambayo hayamuhusu. Lakini baadaye ndipo ambapo Mwijaku akadai kwamba Fred Vunjabei kwa sasa ameshuka kidogo kiuchumi, lakini mambo yake yako vizuri, sio sana. Na ndipo ambapo akadai kwamba yeye hawezi kuachwa, anaenda kufungua duka Morogoro na ataambatana naye, na ndipo ambapo aliweza kuambatana naye alipoambatana naye, na ndipo ambapo akaweza wakafanya mkutano na waandishi wa habari kwa kudai kwamba yeye hawezi kumwomba msamaha Fred Vunjabei kwa kuwa anajua ni tajiri. Kwa mjibu wa Mwijaku anasema siwezi kumwomba msamaha Fred Vunjabei sababu yeye ni tajiri, akubali au akatae, ninachojua yeye ni tajiri, aliweza kusema Mwijaku ambaye aliweza kukataa na kugoma kabisa kuweza kumwomba msamaha Fred Vunjabei kwa maneno ambayo aliyatamka kudai kwamba Fred Vunjabei kwa sasa ana mikopo, hivyo uchumi wake kwa sasa umedorora. Wakati huo huo akidai kwamba Fred Vunjabei anataka kufungua duka jingine Morogoro, lakini kwa mjibu wa Mwijaku ambaye tunamfahamu yeye ni mtu wa maokoto, aliweza kugoma kabisa kumwomba msamaha tajiri huyo kwa kudai kwamba yeye anachojua yeye Fred ni tajiri, hivyo hawezi kumwomba msamaha kwa kuwa anajua ni tajiri, hata iweje yeye ni tajiri. Aliweza kuzungumza Mwijaku wakati wa uzinduzi wa duka la Fred Vunjabei Morogoro. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.